Supposingly, it is true that there is something Diana Rose wanted to do to the young one of Swaleh. You understand? By right now, JB coming to say it wakati wamekosana na Diana Rose, could it have been still on time or it could have been too late? Kama mtoto alikuwa anataka kudhulumiwa ama kuumizwa. So Swaleh, you need to think and think critically.
We,
Don't be
kwani huyu anaongea nini? Hiyo ni nini? Hiyo ni kitu gani? Hiyo ni maneno gani?
Nimeamka asubuhi
Hey!
Diana, nikapata Swaleh ana address, and one of the complaints alikuwa anasema ni ulipigia JB simu ukisema umeota mtoto
Eh.
Nakwambia.
wake amekufa.
Yeah.
Mm.
That was in the morning. Do you understand?
Yeah.
So that is what I'm addressing.
Yeah.
I'm trying to let him know if at all hiyo time yenye whatever mwaka ama mwezi ulipigia JB, kama ingekuwa ni kitu unataka kufanya kwa mtoto wake, by now JB kuja kumwambia wakati mmekosana, ingekuwa too late. Why should somebody wait to fight with somebody ndiye akuja kupe information as crucial as your baby? Because me, I know Swaleh. Swaleh is triggered because of the baby. Swaleh, you need to think critically. There is somebody inciting you.
Wacha nikwambie Judge Cinderella, mimi mara mingi hata huyo JB mwenyewe nimeshaimwambia nimeota hata kitu imemfanyikia.
Yeah.
What is wrong with dreaming? Ukiota eti mtu amekufa, hata huyu Magitacha nimewahi kumwambia niliota eti umekufa. Inamaanisha unataka kumfanyia mabaya? If you dream about something and you tell your friend that you have dreamt about something, it means you want to harm a child.
Haimaanishi, that's my point. No. And that is what I want Swaleh to understand, Diana.
Then what is all that about?
I want Swaleh to understand that sometimes dreams are manipulative.
Oh, hiyo ndio ilifanya akafungua live. Ati nilisema ati nimeota.
Yeah, alikuwa live leo.
Uliota mtoto wake amepata.
Swaleh, dreams are manipulative. Dreams can come to you ni Cinderella amekufa, but sio Cinderella.
Ah?
And sometimes it doesn't need to maanisha ati ni ukweli mtu atakufa. Sometimes it's just maybe mtu amefikiria kitu. So you don't need to react to this point of unaingia hiyo vita sana. Swaleh, you're one person you don't need to fight this war.
Way.
Please, my brother.
Oh, hiyo ndio maana
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
grams. Unasikia? Okay. And I would love for them to continue the body shaming because you know something? Mimi, I have worked. I have put in work. Huyo mwenye anani body shame anaweza kutoa tumbo yake kwa kamera watu waone. Like before you body shame me, are you able to open your stomach and put it on camera for people to see? Can you do it? Are you able? Because if you are able to put your stomach on camera, ufungue kamera utuoneshe tumbo yako, then nitakuheshimu kama unafanya nini, unani body shame.
Yeah.
Lakini kama hauwezi ukafungua kamera na unani body shame, the shame is on you, not on Diana Rose. Unajua, na nilisha kuambia Paulina, mimi nimefika mahali hapa kwa TikTok penye content yangu niko na differences na watu and everything, but at this moment I am at a place where I need to be doing things zenye ziko impactful.
Yep.
Sitaki kukua at a place yenye 24/7 I am warring with people.
Yeah.
That is why uliona mimi nilianza ku make peace na watu wenye ninajua ikifika the people especially hapa US, ikifika mahali ninajua those are people that I can always and they'll always have my back. Paulina, siwezi nikatoka America nikupigie simu kama uko Kenya. I can only start with the people who are in the US. That is why I am doing the work I'm doing. I am doing the work I'm doing to make sure I'm at peace. I don't have to be friends with people.
Yeah.
We don't have to be friends, but we can have the respect amongst us.
So the only thing, Diana Rose, the only thing, sometimes mnajua tunaweza gwaruzana hapa kwa TikTok and we can call each other names.
Unaona?
But kitu tu ninaomba, if you guys mlikuwanga marafiki at the end of the day, let us not pretend that nyinyi hamkukuwa marafiki na the other team. You guys mumefanya wonders. You mmefanya wonders when it comes to michango, mumesupport watu, mlikuwanga a very big group.
Yenye kila mtu anaweza tamani kukua ndani, because at the end of the day tumeona mkichangia watu wenye hawana kakitu. Like the other day mlichangia mwenye alikuwa amejifungua, one of you guys mwenye alipata CS. Despite what, hata tukicharaza ile choo ya kina JB Kiparangoto, mulikuwa mnataka kumtoa ile shame yenye alikuwa amekuja kuembarasiwa na Kanairo, you understand? So you guys mlikuanga there for each other, kama naweza tumia that word.
Unajua Paulina, you can say that we were there for each other, but clearly you can see from what is happening here, there is one party that was not there for me. You can see it very clearly. How can people who are there for each other, how can somebody who ever cared for someone behave the way these people are behaving now?
Yep.
If you ever cared for someone, Paulina, hata kama ulikuwa yani at least even kidogo uko na utu ndani yako, there are some places you don't go.
Yeah.
You can't. Honestly, kama we ni mwanadamu mwenye uko na akili zako timamu na unajua mtu amesimama na wewe, akakuwa na wewe, akatembea na wewe some kind of journeys, has protected you. The initial reason why we did the mchango ya choo ya kina JB was to protect the mother. Kama haumjui.
Yep. Yep.
That was to protect the mother and to shame the people that were trolling the mother. That was the original plan.
I remember.
And that is why niliingia kwa hiyo mchango. Mi siwezi kuingia kwa mchango ya choo. Niliingia kwa hiyo mchango kwa sababu nilikuwa na protect a mother that was being shamed. Unaelewa?
Yep.
Mtu hawezi kuja kuniambia nimchangie choo hivyo hivyo na nichange. No. The reason why it was done is because there was a vulnerable mother who had been put out in public and was being shamed because she did not have a toilet. So mimi, the core purpose was to protect a vulnerable woman. And that is why we came together. That is why I mobilized my friends and decided that tunafanya nini? Tunamsaidia. Sasa vile JB alikosana na Margaret Thatcher, wakakosa kusikizana juu ya DJ, ikatoka kwa hiyo maneno, ikarudi tena wakaanza kutusiana, ikarudi tena yeye kuattack my mental illness. Sijui ndio imetufikisha hapa.
And yeah.
This war has been a war of ego. It's just one person not accepting and taking responsibility that they did wrong na kubali iishe, because JB tulikuwa pale kwa platform. JB does not have to be Margaret's friends. She doesn't have to be Maggie's friend. She can simply refuse to associate with Maggie na aseme ye anything to do with Maggie ataki, na angesonga naende.
Yeah, good.
Unaona? But now kutoka pale kwenda sasa kwenda kumwattack, alafu yeye akaattackiwa back. That is what brought these problems. Ndio maana tuko hapa. Umeelewa?
So naelewa everything that has been happening. Nimekuwa nikifuatilia Diana, na ukiniangalia vizuri sija analyze hiyo story. Nimekuwa nikipuuza puuza kidogo kidogo, naingia na machai za jaba. And kuna mahali imefika guys, don't crucify me. I know that I'm not perfect. Comment section naona watu wanasema, "Oh, Paulina preaching this," and I do understand that I am not perfect, and I do understand pia mimi nakuanga niko lethal, but sometimes in life let us learn, yani enough it's enough guys, enough it's enough. Na if kama the two groups wanaweza pata peace, the two groups wanaweza pata peace, inaweza kuwa much better. Diana Rose na timu yake wafanye vitu zao, Swaleh, JB Kiparangoto mfanye vitu zenyu, because Diana amecharaza the other side, the other side pia wamecharaza D, unanielewa? So mimi nawaombea tu mpate
Mimi unataka tukue na peace based on what? Nataka kupatiana mic. Wacha nikwambie before nipatiane mic.
Yeah.
Paulina, let nature take its course on this matter. Wacha nikuambie, there are some things you cannot force.
Okay.
Wacha nature, and I know why I'm telling you this. Utakuja kuniambia, "Diana, you said the truth." There are wars that are fought because of ego And there are wars that are fought because somebody stands or thinks they stand to gain something. Unajua, when you want peace, you must take accountability and speak the truth. Unaelewa?
Yeah.
Sasa ikifika mahali mtu anataka kudanganya ati sijui nimetoa ati video ni ya Wahindi, nimetoka kwa Wahindi na mwili ni yangu. No, there is got to be some truth. There has to be some accountability. When for peace to come, people have to be accountable. People have to say the truth. Don't lie that somebody wanted to con people and you cannot prove it.
Yeah.
Unajua hizi ndio vitu tunafanyanga, ndio maana tunarudi tunakosana, because unaamka unasema mtu ni con woman na uwezi ukaprove. Ukiulizwa, you can't bring the proof. So there are some people who will sit back and believe that this person is a con woman because you did not say the truth, you never produced the thing, okay? So the thing is, with peace comes accountability. Sema ukweli, let that truth be there, but don't say you want peace and somebody is not taking accountability for their actions.
Yeah.
Mimi, by the way, Paulina, I am not afraid of war. Paulina, I can war for the next 10 years without being tired.
Peace ya sanga.
Mimi huwa sichokangi na vita.
We don't want peace. We want
Yeah.
Unasikia?
problems, especially when you bring them.
So peace can only come with accountability. Yes, peace will come with accountability. That is what I'll tell you. Usilazimishe Paulina.
Okay.
Wacha nipatiane mic.
Okay, thank you. Anita, chukua mic. Welcome, Magithacha.
Okay.
Anita.
Okay, asante Paulina. By the way, Paulina, mimi nitasema Diana Rose akitukanana na kina Jaibaki kidogo naweza elewa, lakini mwanamume na mapumbu yake makubwa ana body shame mwanamke, anazumu kitovu cha mwanamke ama tumbo la mwanamke, na yeye mwenyewe hata ajui ni siku gani aliona kitovu chake. Akiinama kitovu chote kimefunikwa na tumbo, akiingiza kidole kwenye tumbo hivi kinatoka kinanuka mavi. Alafu huyo ni mtu ameketi ana body shame mwanamke mwenye ambaye hata yeye mwenyewe hana shingo. Ukimwambia shingo yako iko wapi, hajui mali iko. Eh? Diana Rose akibuliana na kina Jaibaki kule, nitasema wote wawili wako na kuma, wacha wanukishane kuma vizuri, lakini si mwanaume mwenye ambaye mziti wake umejaa mavuzi. Ameketi anabuli watoto wadogo, hajui hata mtoto anazaliwa na kona gani. Ameketi anabuli watoto wadogo, alafu akipanda hapa anakuja kujifanya anataka nini? Anataka kuwa protect, lakini akiwa kwa live yake anaacha watoto wadogo wanatukana kwa live yake. Hapa hakuna cha peace, ninalo mpaka heshima iwe mali kwenye ambapo inastahili. Saa hii wakimake peace hawa watamake peace ile ya mdomo peke yake. Tunataka peace ya moyoni. Ile mtu Diana Rose ameamua leo, wacha nifungue live yangu, I want to peace, I want to peace with everybody. I want to peace with the Jaibaki. I want to peace with Swaleh. But hakunaga peace ya watu kuambiwa asimake peace. Peace inakuja saa ile mtu ametaka yeye mwenyewe. Thank you.
You're welcome, Judge Cinderella.
Good morning, Paulina and everybody. Mimi I just want, mimi hakuna mtu nitatetea, wacha watukanane because wote si wanyonge, but I will stand for the truth.
Good morning.
Swaleh, my brother, you are the person who has made me to come up here. Nakupenda sana, we ni mzazi mwenzangu, but nataka sasa tuanze kufikiria. Let me ask you a question, Paulina. Supposingly, and God forbid, yeah? Supposingly, it is true that there is something Diana Rose wanted to do to the young one of Swaleh. You understand? By right now, JB coming to say it wakati wamekosana na Diana Rose, could it have been still on time or it would have been too late? Kama mtoto alikuwa anataka kudhulumiwa ama kuumizwa. So Swaleh, you need to think and think critically.
We,
Don't be.
kwani huyu anaongea nini? Hiyo ni nini? Hiyo ni kitu gani? Hiyo ni maneno gani?
Nimeamka asubuhi Diana nikapata Swaleh ana address, and one of the complaints alikuwa anasema ni ulipigia JB simu ukisema umeota mtoto
Eh.
Kamwambia.
wake amekufa.
Yeah.
That was in the morning. Do you understand?
Yeah.
So that is what I'm addressing.
Yeah.
I'm trying to let him know if at all hiyo time yenye whatever mwaka ama mwezi ulipigia JB, kama ingekuwa ni kitu unataka kufanya kwa mtoto wake, by now JB kuja kumwambia wakati mmekosana, ingekuwa too late.
Why should somebody wait to fight with somebody ndiye akuja kupe information as crucial as your baby? Because me, I know Swaleh. Swaleh is triggered because of the baby. Swaleh, you need to think critically. There is somebody inciting you.
Wacha nikuambie Judge Cinderella, mimi mara mingi hata huyo JB mwenyewe nimeshaimwambia nimeota hata kitu imemfanyikia.
Yeah.
What is wrong with dreaming? Ukiota eti mtu amekufa, hata huyu Magitacha nimewahi kumwambia niliota eti umekufa. Inamaanisha unataka kumfanyia mabaya? If you dream about something and you tell your friend that you have dreamt about something, it means you want to harm a child.
Haimaanishi, that's my point. No. And that is what I want Swaleh to understand, Diana.
Then what is all that about?
I want Swaleh to understand that sometimes dreams are manipulative.
Oh, hiyo ndio ilifanya akafungua live.
Yeah.
Ati nilisema eti nimeota.
Yeah, alikuwa live leo.
Uliota mtu wake amepata.
Swaleh, dreams are manipulative. Dreams can come to you ni Cinderella amekufa, but sio Cinderella.
Ah?
And sometimes it doesn't need to maanisha ati ni ukweli mtu atakufa. Sometimes it's just maybe mtu amefikiria kitu. So you don't need to react to this point of unaingia hiyo vita sana. Swaleh, you're one person you don't need to fight this war.
Way.
Please, my brother.
Oh, hiyo ndio maana amefungua live.
Yeah, please, my brother, please.
But hiyo ni kukosa akili sasa.
Please.
That is a foolish move. Hiyo ni stupid move, a dumb move. That is a kichwa pomblo move.
Yeah, so we are trying to...
That's sad.
Yeah, please, please, Swaleh, please just calm down because there is no cause of alarm. There is no cause of fighting. You are fighting a battle that is not even there. In fact, mimi ningetandika JB akikuja kuniambia yo ujinga ati Diana aliota Adama. Ulikuwako wapi kunielezea mapema? Why? You need to know when somebody is catalyzing you. You need to know when somebody is trying to use you to fight her battles. Who is JB? Ndio nani? Na kipara yake ndio nani, my friend? All the while in this team, JB was the problem.
Who is Swaleh? Who is Swaleh? Who is Swaleh?
All these things she's doing, Anita, kidogo tu nimalize na kupa mic. All these things JB is doing, it's not like hatukuwa tunajua. This is what she has been wanting to do it, but hakujua anze aje. Do you understand? There is no issue about Maggie. There is no issue about Nini. JB was a fake friend from the word go. And that is just the truth. And now that they are falling out with Diana, hata mimi siogopi kucharaza JB. By the way, I had feared kidogo because if I touch JB, Diana would have come out guns blazing. Now that you are nobody and you don't have a protector, my friend, tutapelekana vile tunapelekana because I still hold you. Ukiniaddress na mtoto wangu wewe. Mbwa. Somebody else, Anita, chukua mic.
No peace.
DCIO.
Nalo, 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 no peace.
DCIO. DCIO.
Okay, guys, I hope mko poa.
DCIO.
Mi kenye naweza sema tu ni guys, si mzuri ku maybe kujudge watu, kuharibiana jina, sijui oh, mtu anataka kuwa mtoto wangu, sijui what. Dreams inakuja tu kama dreams. Naweza ota about Pau na nimwambie Pau, we nimeota kukuhusu like this like that. Haimaanishi mimi ni mchawi naenda kukuua. So.
Mimi, jaji wewe, mimi niliota natombana na babu yangu makaburini. Sasa unataka kuniambia ni kweli? Si ni dirimu? Mimi niliota natombana na babu yangu kabisa, tena babu mpaka anatoa nyute, anasikia utamu mpaka anatoa nyute. Hiyo inamaanisha ni ukweli? Na nikaamka nikajipata peke yangu kwa kitanda. Na hiyo acheni kutuambia ati mambo ya dream hapa.
Anita, na ukumbuke,
Hizi dream zenu ndio maana mnaamini uchawi. Hamtoki kwa ushirikina, maana yake mnaamini ushirikina.
Hata kwanza wacha nikuambie Anita, when I told her that thing, I told her out of concern. Nilimwambia out of concern na immediately vile nilimwambia Cinderella, wacheni niwaambie, ndio hiyo story yake ya mtoto kuwa mgonjwa ikatokea. I told her, yes, I told her that nimeota vibaya and I'm very concerned.
Wow.
Immediately after kumwambia hivyo, a day sijui or two ikapita, ndio ikakuwa ati mtoto wake akaanza kuwa mgonjwa. Unaona, hizo stori za mtoto kuwa mgonjwa zikatokea, and I was honestly worried about it. I was.
Hata mimi Diana nimeota nimekufa.
now you see, now you see.
And after that, an event took place that you know of, Diana. You know the event that took place after that.
So unakumbuka nilikwambia kitu niliota, Magi?
Yes, and after that, unakumbuka what happened? Unakumbuka the only drama that happened after that ile issue?
Yes.
Lakini Magi, tu kwa ukweli, Diana ni mtu mbaya sawa, tukatai, lakini kwa watoto, mama na mental health, no way.
Yeah.
She has compassion, my friend. Swaleh, don't be moved to fight a battle that's not yours.
I even hey.
Watch out.
Can you imagine that now JB is trying to say that I wanted to harm Swaleh's baby? That's crazy. That's crazy. Huyu Maggie, I dreamt of Maggie something and I had to call her and I warned her. I told her, Maggie, nimeota kitu and I don't think uko sawa. Something is gonna happen.
Ikuchukua hata 48 hours, muulize yuko hapa. Ask her, yuko here.
Yeah, shit went down. Yenye hata nyinyi hamjui, but there's shit that went down.
Yeah.
Na kuna tabia ya wanaume kuingilia stori ya wanawake sana, sijui wapewe panti ama wapewe nini.
Haya.
Swaleh, wacha kuingilia stori za wanawake, focus na wanaume wenzako. Kukuja kubody shame wanawake, that's so shameful.
Haya.
Ah, ah.
Naona nashuka, by the way nashuka, hata nimeanza kusikia tu ngwe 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 huko. Nashuka. Mimi naona Swaleh, ngoja kidogo nashuka mama.
I think Swaleh is involved.
Nashuka. One second.
I think Swaleh is trying to get involved in a war yenye sio yake.
Mimi naona ngoja Magi, nashuka mama, nashuka.
Unaona?
Aya, ongea.
Ah, okay. Mimi naona Swaleh sometimes huwa akikaa chini huwa ana regret ni kwa nini Mungu alimuumba mwanamume. Eh? Naona huwa ana regret sana kwa kazi ya Maulana. Ni Mungu alipenda kukumba mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Lakini kwa tamaa zako za shetani ukajiingiza kuwa wewe unataka kuwa na tabia za kike. Yaani mahali hapo alipo anaona period venye sisi tunaona period tunavaa bra na yeye pia anavaa zake. Msione eti matiti siku hizi ameanza kusimama eti mkafikiria eti sijui alifanya sajari ya matiti. Siku hizi nakwambia anavaa sidiria vile sisi tunavaa sidiria ndo yeye anavaa sidiria. Swaleh, tabia za kike ni utapunguza na utaacha. Wanaume wenzako wako busy saa hii wanang'ang'ana na maisha, wajue ni vipi watang'ang'ana kutafutia watoto wao, watoto wao wakuja wasome wakuwe na maisha mazuri. Wewe umeng'ang'ana katikati ya mapaja ya wanawake na kujua venye yani Swaleh, wewe badilisha tabia, na kama unaona huwezi, jamani, kuna katakundu, kuna jirani katakundu anauza eh? Sawa sawa, na uingize kidole kwa kitovu hicho unuse, maanake wewe hata mwenyewe ukisimama kitovu chako hujui kiko wapi. Kitovu kimefunikwa na tumbo. Wakati unaenda kuzumu kitovu cha Diana Rose na tunakiona kitovu chake, tunaona mpaka shimo. Wewe hata shimo la kitovu chako hujui liko wapi. Mwanamke, badilisha tabia. Jike dume wewe. Nimeshuka jamani, he, ni baadaye. Inaenda.
Wow. Sawa sawa. So guys, hizo ni maoni, hiyo ni maoni ya Ani.
Sijapatiwa mic. Mic yangu bado, Paulina.
Yeah. Thank you Diana for the gift.
Naweza chukua mic?
Chukua mic Maggie.
Okay, thank you. Okay, so guys, as Paulina is calling here for a truce, saying enough is enough.
Yeah.
First of all, mnafaa muangalie hii vita ni nani alianzisha and why. Unaona?
Yeah.
JB never wanted me in Team Bipolar. And huko at the back alikuwa busy na Wakisii wao planning on how wanaweza toa Maggie Team Bipolar. I don't know exactly what I was preventing her from getting from Team Bipolar. Unasikia? Because all through I'd been supportive to this woman. Hata akifanyiwa mchango yake ya choo. I remember hata nilienda kwa nikadance the whole night. That is when even Shooting Star was recording me nikidance. Unaona? She was fighting me a war yenye mimi mwenyewe sioni. Unaona, we had our differences and we don't have to like each other. And even Diana Rose told her we don't have to like each other. But you see, she took this thing too far.
Yeah.
Tulikozina tu kitu kidogo, ilikuwa issue, but it's things that had been building up because over time alikuwa ananiongeleshanga vile anataka. And one day I just told her, don't talk to me like I'm your child. Unaona, anything I would propose anaipiga vita. Anytime I say something alisharukia. Kidogo kidogo unasikia akisema ati Maggie Thatcher anataka kwanza kucontrol watu hapa Team Bipolar. Oh, mara Maggie Thatcher kwani lazima yeye ndiye aende. Even the time Paulina tulikuwa tunachangia ule msichana anaitwa Cindy. JB never wanted me to do that thing. In fact, the day tulikuwa tunafanya hiyo mchango, alipostpone mchango herself. Yeye mwenyewe aliambia Diana ati let us postpone this issue, we can talk about it tomorrow. When the issue of Cindy came, she was still at the hospital. Unaona? And she was not anything I brought, because the issue of Cindy, it's me who brought it. She felt that probably nimekuja kudanganya watu or maybe tumejipanga na Cindy nyuma ya tent. I don't know what she thought. Unaona? So ikafika mahali nikasemanga enough is enough.
Yeah.
Na mimi nikamcall out hiyo siku tukua kwa platform ya TikTok drama. Nikamwambia mimi utarudi kuniongelesha vile unataka, I am not your child.
Yeah.
Kwa hivyo lazima usupport anything I do or anything I say. Hata issue ya baba, it's me who proposed.
Mm.
She came out of nowhere akakuja kusema ati, ah, I thought you people were clout chasing. Unajua madharau, like why would we be clout chasing with issue ya baba?
Yep.
Then she was fighting and na kuongea vile anataka. And then at the end of the day when I respond, she takes offense with it. So the culmination of all events was hiyo siku ya DJ na hiyo siku ya Bondo, the issue of Bondo.
Mm.
That was the culmination of everything. Unaona?
Yeah.
And so Tukashuka, mi nikafikiria hiyo imeisha hivyo. I just wanted us, hata kama tutakaa team bipolar, kila mtu mind business yake. She will not step on my lane, I will not step on her lane. Tukae. Na kama kuna mtu ataka kwenda aende, and it was not gonna be me.
Yeah.
It was not gonna be me kumwachia team bipolar because she found me there anyway. So it was not gonna be me was gonna leave her there. So kidogo kidogo na ameenda amenifungulia live. Amenitukana, ameinsinuate mimi ni mwizi. I don't know ni nini ya JB nimei kuiba. She talked and talked and talked and talked, akaniongelelea, akanitukana, akafanya kila kitu. I had the right of reply. Nikaenda nikafungua live na nikamkanyaga sawasawa. I replied her vile vilivyo, vile inafaa.
Yeah. Hiyo nayo haikuwa na comeback.
And so instead of now fighting back with me, guess what she did? Aya, Dana akatuita. After Dana came to my live, akaniambia, "Maggie, kindly end all this. We can go and settle this issue elsewhere." Huyo huyo Swale ndiye alitufungulia live. Tukaenda huko kwa Swale. Vile alipanda, mimi Dana akaniita akaniambia, "Maggie, come." Nikamwambia Dana, me I don't want to see or deal with that woman, but because umeniita I will come. Nikaenda. Kuenda vile tu nilipanda hivyo, huyo takataka akashuka. Na mimi ni nani? Mimi nikakaa hapo. And hiyo siku vile nilikaa kwa hiyo live, I even apologized to the people of Team Bipolar because I know hiyo fallout took them through a lot.
Yeah.
Story ikaisha hivyo, tukaenda kulala. Akabaki huko, she remained in the comment section talking trash. I didn't give a hoot about her. Nikasema what you started, you will end it. Na mimi nikaenda zangu kulala.
Yep.
So the following day ameenda amefungua live, ameanza kuaddress Diana na Bipolar akisema ati yeye amepona. Kidogo kidogo tunaona amepanda hapo, "Oh, mimi pia nimepona."
I remember that clip.
Eh?
Alikuwa nakani kama ana imitate watu wa people who are suffering with bipolar.
Exactly. She was trying to like make fun of people wenye wako na hiyo mental illness. Unaona? And she was nini directly mocking Diana. Unaona?
Yeah.
They continued like that, wakaanza hivyo kila siku anafungua live akitusi Diana, Diana amenyamaza. Kila siku anafungua live na akina Kemi wakitusi Diana, Diana amenyamaza. For 2 straight days. Walikuwa anatusi Diana, Diana akinyamaza. Day 3 is when Diana Rose decided to respond to her. Na akamwambia, "If somebody is leaving Team Bipolar, you just leave and go, but don't mock mental illness and don't mock me."
Yeah.
And on the issue ya Maggie, I confronted you with what was in the truth. Mimi niliambiwa makosa yangu hiyo siku tuliitwa. Yeye akaambiwa makosa yake. Mimi nimekubali makosa yangu, yeye hataki kukubali makosa yake.
Yeah.
Yaani mwanamke ako na ego, roho chafu na kimbelembele kama ya umbwa. She never accepts akirongia mtu, yeye hawezi kukubali. JB is ever right. The rest of us are ever wrong. She's always the right one. Yeye huanga ako msafi. Wengine wote ndio wako na makosa, yeye ndio uchokozwa every time. Yeye achokozanangi. That is what she has. She has zero accountability. She never accepts when she's wrong. It costs you nothing. Paulina, ukikosea mtu uende umwambie nimesema pole, kwani itakuvunja mguu?
Hapana.
It can't. And she can never do that. So akaendelea na hii war akitukana Diana, akitukana Diana, akiincitiwa huko na kina Kemi. Hiyo war wakaichukua, wakaenda wakaingisha kwa chama yenye wako nayo huko USA that we didn't even know about. She infiltrated the chama using Dams D and nani na huyo Kemi. Wakisema oh wanatoka chama sijui ni nini. The whole thing escalated into levels that we were never even supposed to reach. Because kama anatoka team bipolar, angetoka tu polepole na aende zake. I don't think there would have been this noise. And another thing, JB wanted me out of Team Bipolar by all means. Unaona? And she was so jealous of the relationship that I have with Diana Rose. She didn't understand my relationship with Diana Rose. And let me tell you, you cannot maintain a relationship with Diana Rose. First of all, kama wewe ni mtu uko na ego mingi. First of all, kama wewe ni mtu ukubalingi makosa yako. And first of all, kama wewe ni mtu hauna nini akili, IQ.
Yeah.
Kama wewe ni dwanzi hamwezi survive na Diana Rose. I'm telling you the truth. You will not survive Diana Rose. Kama wewe ni dwanzi, kama hujui kushikanisha vitu, if you don't have that understanding spirit, you will not, utakosana na yeye.
Yeah.
And that is the wisdom I have that she does not have. So alikuwa anaumwa sana na relationship yangu and Diana Rose. She cannot understand that how is it that me and Diana, we are this close? How is it that me and Diana, we are friends? Unajua hakuelewa. When you're not an A student, you cannot keep up with Diana. You can't.
Yeah.
You can't. Atakuacha nyuma. So that was it. So Yeye hakutaka hiyo urafiki yangu na Diana. Alitaka first of all to fall out with Diana, and that is why she kept insinuating mimi ni mwizi, so that Diana can lose any trust she has on me. That is why hata siku ya nini, siku ya mchango ya Sidi, she was busy with a calculator making sure that I do not take any coin.
Yeah.
In that nikichukua hata shilingi moja, amekimbia na calculator kwa Diana kwambia Diana Magia amechukua pesa fulani. As if yeye ndiye alikuwa amenituma. JB cannot send me anywhere. Yeye ni nani anitume mahali niende? I don't respect her to that extent. Mi ati anaweza kunituma anywhere.
Yeah.
Number two, alifikiria after that alienda akaincitiwa huko na kina Kemi. Akafikiria sasa akishatoka team Bipolar atatoka na wale rich friends wote abebe aende nao. Alifikiria atabeba rich friends wote wenye walikuwa team Bipolar aende na wao. Unfortunately kikamramba. Rich friends venye alijibeba ameenda, rich friends walienda na Diana. After all Diana ndiye alikuwa ameleta rich friends. JB ako na rich friends wangapi? Alikuwa ashinda kwambia tu rich friends, rich friends, rich friends. How many rich friends that JB have? Paulina, hao rich friends wake hata siku ya anniversary ya babangu mimi sikuwaona, wako wapi? Hao rich friends ako nao? So she thought she could carry Diana's friends aende na wao. And that is why you see at some point alianza kuingia kwa inbox za wengine awagonganishe kichwa. And that's why you see hata alianza kumention watu kama kina Serikal. Serikal has clearly kept off this war and minded her business. Why keep involving her? Why keep uttering and calling out her name?
Yeah.
She has clearly decided to mind her business. Yeah, the Serikal hataki kujua. She keeps mentioning people and bringing people. Hata huyo mwanamke anaitwa Julie, she just decided ataingisha huyo mwanamke kwa hii vita by force. Over what? Because anataka agonganishe Diana na marafiki zake. She thought angechukua marafiki wa Diana akitoka atoke nao. Unfortunately kikamramba. Unaona?
Yeah.
So she wanted me out of Team Bipolar. Vile ilifail, akaamua sasa ata initiate fallout na Diana, abebe marafiki wa Diana, atoke nao aende nao. Imefail. Sasa ameona the best thing she can do now ni kuanza kutukana Diana day and night. And she thinks Diana can take it lying down. Diana is not taking any war lying down. Nyinyi mnajua Diana. She's not going to take any war lying down. Huwezi kumprovoke alafu expect she will take it lying down. She doesn't. Na mimi najua Diana atampeleka ile mbia hajaiona. Number three, she expected that the whole of TikTok, because in her head she believed TikTok hates Diana Rose. So in her head ali expect TikTok mzima itamjoin kupiga Diana Rose vita. Woe unto you. Ona vile kimekuramba, unakanyagwa left, right and center. Ukikanyagwa pande hii na Mwakio, pande ingine unakanyagwa na kina Sanam, pande ingine unakanyagwa na Pesh, pande ingine unakanyagwa na kina Muli, pande ingine unakanyagwa sijui na kina nani. Yani wewe hata huna peace at this point, you have no peace. So Paulina, huyu huwezi kumuitishia peace. Hata ukimuitishia peace kwa Diana, utamuitishia kwa hao wengine wote wenye wanamkanyaga.
Hapana.
Hao wengine wote wenye wanamkanyaga utamfanyia nini? She started this.
Yeah, nakanyagwa kila mahali.
Anakanyagwa kila mahali. And ironically anakanyagwa by the people she considered Diana Rose's enemies. Hao ndio wanamkanyaga kwa wingi. Which means it was Diana was protecting this bitch all along. Diana protected her. Diana literally protected this one. Na haoni ya kuona because she's too myopic. JB is somebody who does not value friendship in any way. She's self-centered, she's selfish, akona roho chafu, and everything has to be about her. And that is why she can't maintain friendship na mtu yoyote. Talk less of Diana. So that is what happened. So Paulina, even as you call peace, for peace, angalia kitu ilianzia wapi and who started it.
Okay.
Na vile inaelekea.
Thank you for that, Maggie Thatcher. Judge Black Cinderella.
Mimi nataka tu kusema nani Maggie Thatcher ameongea nikaguzwa na nimechange mind. Hakuna amani. Swaleh, stay aside tafadhali, my brother, we love you, stay aside. Mimi nataka JB nani Paulina, tumeamua kama ex members hatutaki kurudi kwa camp, lakini kwa sababu ni JB alisababisha mimi nikatoka team Bipolar. Kama mnakumbuka guys, nilikuwa nikienda hiyo platform ninatolewa hivi, nafukuzwa hivyo chini, naambiwa lete box tunataka ni ya wagonjwa. Nikawapata siku ingine mnasengenya Diana Rose. Baada ya hapo mlianza kunifight Mwanehera, Mikebe na Kemi. Mimi sisemangi uongo kwa saizi, hao wengine nimetaja ni others, lakini JB kama ni hiyo vita basi hata mi nanunua. Thank you.
We.
Alikufukuza ndivyo alikuwa anataka ati mimi anitoe. Mimi ni nani? Mimi Magi, unitoe anywhere.
without my consent, utangoja sana. Nilikwambia, nikamwambia Team Bipolar ilikuwa founded na Diana Rose, whether she likes it or not. And it's only Diana Rose anaweza kunitoa Team Bipolar. Si garagari nyingine yoyote.
Yep. So I think mwenye ako na final say, I think ni Diana Rose. Maggie Thatcher, thank you for the summary ya vile kulienda, because maybe watu wengi sana hawajui hii vita ilitokelezea wapi. Wameona tu vita imezua na ndio bado ndio inaendelea kushika nanga, yani inaendelea kukua moto moto. So thank you for that summary, and I think Diana Rose pia ndio ako na final say. And it's a pleasure, Diana, kukuja kwa platform yangu siku ya leo. Vile tu nilikuwa nimesema, hey, 2 years down the line tumekuwa back and forth, back and forth, but it's a pleasure hosting you kwa platform yangu. Welcome once again. You can take the mic, Diana.
Thank you, Paulina.
Nahona, yeah.
Give me one second. Just one second.
Akichukua 1 second, members wa Team Bipolar turudi.
Jamani, simutumie Paulina hatmi moja moja afunge hizi hatmi zina reflect hapa juu. Tumieni Paulina.
Ex members wa Team Bipolar turudi, naomba tuko na kazi. Ni kupigana tu alafu tutoke tuende tena. Wacha nikuambie kitu moja Paulina, Team Bipolar was so great. Unaelewa? Wakati tulianza Paulina, the truth is JB never joined any of us. And the people who are fighting Team Bipolar, we were enough that we did not even recognize her absence. Unaget? She has no say. We only accommodated her because she was dear to Diana.
Yes.
Without Diana, who the hell are you? Mimi ni kuheshimu wewe.
Hata tulimheshimu tu juu ya Diana Rose.
Takataka anajifanya kama mjomba. Mimi ni kuheshimu.
Tulikuwa tunampatia heshima tu juu ya Diana.
Wewe ni nani? Yeah? Maggie Thatcher huo ni nani? Hai? Nonsense.
Haya, tunaendelea guys. Tapuru Tapuru, welcome to my
Wahala Pro Max, we want violence, so tunataka wahala.
Wahala.
Wale wa kupelekwa polisi, niko hapa, nitaweka ndani. Thank you. Na harusi yangu nafanya soon, nitawakaribisha nyinyi wote.
And Diana is not a saint. Diana is not a saint. Umtusi akunyamazie. If you go low, she goes lower.
Okay.
Hi Roch.
Wow. So anyway, I hope everyone is fine. Kina Cinderella, DCIO na kila mtu. Paulina, I am humbled and honored to be on your platform. I would say that. Or any other, I don't know which other words I should use, but thank you. I know I did unblock you. I did. I'm the one who did so. And I knew there would be a time when it would be ample for me to show up on your platform.
Yeah.
Paulina, I know that many people don't know this, but I'm not a person that starts war. I always respond to war. I don't attack. I just respond. That has been my nature. And let me tell you, Vita na JB is something that I try to avoid. God knows I try to avoid it. But the biggest issue we have now is of a person that is obsessed with the idea of wanting to be right, a person that is obsessed with the idea of wanting to align with where the money is, quote unquote. As you know, in friendships, unafaa ku understand boundaries. One thing that JB has, and I'm so disappointed that I'm getting to realize these things now, is that the reason why she's doing all this fight against Diana Rose is it's just one. JB wanted to be on her own, but she wanted to benefit from the work we have done and the friendships I have built. That is what she wanted. So the only way she could benefit from the friendships is, first of all, make sure she soils my friends. Anaharibu jina yangu kwa marafiki, the people that I trust and I care for. That is what she wanted to do. Ndio maana amekuja na story ya con na conning ya land. Yet she knows there's nothing like that. Imagine JB going to call a friend, kwenda kumrecord, kumlazimisha na kumwambia eti mimi ni con. And she knows there is no land that was bought. She knows there is no deal ya land yenye ilifanywa. It was just normal proposals and conversations about land. Imagine her going to call and record after tumekosana. Hata hakumrecord before tukosane, alienda kumtafuta after tumekosana. Alafu hiyo ndio ati analeta kama evidence. Can you imagine how conniving that is? Up until now amekuwa akisema nilikuwa nataka kutumia mimba yangu kama mboka. Nataka tu kuwauliza hapa, nyinyi wote ni wanawake. To be honest, if today Cinderella kuja aniambia ako na mimba, do I have a right to say she's not pregnant?
No, that's all.
I'm just asking.
Yeah, not at all.
Uko na right, mtu yoyote hapa kwa platform, mtu akikuja asema ako na mimba, mtu yoyote ako na right kusema mtu hana mimba kama sio daktari wake?
No.
Does she have a right in any way?
No. No.
It's actually very shameful, unaona? So like for somebody to wake up and try to create an illusion about what she thinks about someone and she can't prove it, it's actually shameful. So unajua mimi tabia za JB naziona ni kama they are so daring and shameful and reckless. I see her behavior as very reckless to me. Na mimi kuna vitu zingine namuona akifanya na zinanitisha. Because sidhani kama kuna mwanamke ako na akili zake timamu anaweza simama kwa platform kuongelelea mimba ya mwanamke mwenzake. Whether you think it was there or not, unless you are abnormal. Huwezi simama kwa platform uanze kuongelelea mimba ya mwanamke mwenzako unless umepungukiwa kiakili. Unaona? Na pia hata kukuja kuongelelea mental health ya mtu. This is a person that I talked about my mental health. Unaona? For her to come and start talking about bipolar being more, akasaidika. Hujai kuwa na bipolar. Huwezi ongelelea bipolar. You've not walked a journey with a person who has bipolar. You haven't. So you to come and try to minimize and describe it, it means that you are actually stigmatizing it. And then kuna kitu eti wanasema ati victim. Gosh, mimi I play victim. Mi ni mtu mwenye hata nikitaka kuonesha kuma yangu nitawaonesha sahi kwa live. Mimi I've never been anybody's victim. I don't play victim business. I don't. Mimi I'm a strong fucking bitch. I don't do victim shit. Hizo victim things are for weak women and weak men like Swaleh. A weak man like Swaleh that has a big protruding belly is the one that can talk about victimhood because he doesn't have the courage to show his stomach on camera, but he has the courage to bully another person. That is the victim. Because ako insecure, ako weak, ana project iniquity zake to another person. That is exactly what he did. A person that is weak, ako na akili ndogo, anaambiwa juu ya ndoto, alafu anaruka, anapurupuka ati anaenda kufungua live ati mtoto wake anataka kudhulumiwa. Hiyo ni ujinga. Unajua, kama uko mjinga unafaa ku take your time, then you go educate yourself. Mimi by the way, sikuwa nataka kuaddress Swaleh. Kuaddress Swaleh ni kujikosea heshima. Sikudanganyi Paulina, walai bilai, kuaddress Swaleh ni kujikosea heshima.
Yeah.
Because huyu ni mtu mwenye wanaume wenzake wako pale kwa mjengo wanatafuta njia za kulisha mafamilia, lakini yeye ako hapa anatusi wanawake ati analipwa, anaomba Pampers kwa live, anafuata wanawake, mikundi ya wanawake, a chronic gigolo, ndio apatiwe hela zake kidogo. Yani he has to lie, he has to be around women to lie and cheat to them so that he can earn. It's so shameless. It's not a way. Is this not a person I need to be addressing? Unaona, si mtu mwenye mimi ati mimi Paulina nifungue live yangu ati na address wale, kwani nimepungukiwa na akili? No, I respect myself. Na hiyo issue ya body shaming nimemwambia Swaleh kama anajiamini, kama ako na nguvu, anionyeshe nguvu yake, afungue live, atoe hiyo tumbo yake nje tuone.
Yeah.
Kama anajiamini, afungue live, aoneshe tumbo yake. Let him be proud of that big, heavy, junky body that he has carried. Let us see that sewage containing tummy on a live. Kama anajiamini. Because listen, for mimi nikuje nitusi, nikutusi wewe Paulina, nikuambie we ni maybe ugly or even I talk about your body, I have to be having a beautiful body.
Yeah.
It doesn't make sense for me to insult your stomach, Paulina, na niko na trela na mavi kwa tumbo nimebeba. I make sense? Imagine Yeah. Kama nimebeba trailer ya mavi sewage system, like unajua my defecation system is protruding, unaona? It's so posterous that it's supposed to be even used for some kind of research. See, I can never have the courage to come and address another person when I have a belly like that. It's not possible. Unaona? Mimi na believe ukiwa na courage ya kutusi mtu ati yako na mwili mbaya, make sure mwili yako ni mzuri, unaweza ukafungua kamera uweke mwili yako pale. So that is why I'm saying as long as Swaleh has a trailer, a sewage trailer in his defecation system that he cannot show on a live, I have no business worrying about the useless things that he does on his platform. Hakuna, siwezi. Na simshame, I'm just explaining to him his iniquities. I'm not body shaming him. I'm explaining his body structure. Unasikia? Mi nikitaka kushame Swaleh, he will go to a mental hospital. I can describe his body in a way that will get into his head because mimi I'm a psychology major. And I know what to say that can get into your head very clearly. So mimi kitu najaribu kusema hii on this issue ya JB, mimi JB akitaka vita na mimi, let her stop being a coward. Let her come. Swaleh, ati nijaribu. Mimi ndio nikuchambe Swaleh, itabidi utafute kazi, number one, ukuwe na mshahara, uache kuomba diapers kwa live kwa wanawake, ukuwe unajisimamia, bas hapo unaweza chambana na wewe. Lakini as long as bado uko hapa kwa TikTok ukiomba Pampers kwa live, siwezi chambana na wewe, hutoshi mboga. I'm sorry. Hautoshi mboga, so wacha kujaribu kuniambia eti ati jaribu. Hapana, there are things you need to work on. Unasikia? Na usinichambe kama uko na kilo 112. Fikisha, shusha hiyo kilo. Make sure you are at least 60 kgs. Hapo 58 ndio tutaongea. Kama bado una struggle with your weight and you have to put a pillow when you are opening a live ndio ujifunike because you are not confident about how big your belly is. Please, I'm sorry, we are not at the same level. And that's just the truth. So I'm just letting you know because umeongea hapo kwa comment section, I'm letting you know the reasons why siwezi nikafungua live nichambane na wewe. Siwezi. I think it's important for you to know your place. So for now, you can rant, wail, mock, and do the dirty work that you're doing. I have my ways. Umesikia? And I always deliver. You can take that to the bank. And you'll remember what I've said today. That last word I've said, take it to the bank. Sasa, kitu nataka kusema kuhusu hii vita, Paulina, allow nature to take its course.
Sawa sawa.
Allow nature to take its course. Unasikia, mimi nimesema allow nature to take its course. I don't touch on people's children. I don't touch on them. Utaniona nimechukua mtoto wa JB nimeweka kwa live. Utaniona nimechukua mume wake nimeweka kwa live. Me, I don't do such. Me, I don't fight like that. That's not who I am. Na siwezi weka mamake pia kwa live eti namchamba. I don't do such kind of fights. I don't do that. Vita itaendelea, lakini ukiguza mume wangu nitaguza wako. Vile JB aliita wangu akaniambia mimi mtu hawezi kunidinya, mimi pia nikamwambia yeye badala nidinywe na mtu yoyote kama huyo wake, heri niingize sufuria kwa kuma. Hivyo vita tunaenda, unasikia? Energy, the same energy, because mtu hawezi kuniambia eti nani anaweza kunidinya. Yeye naye anadinywa na mtu mwenye anamwacha anakaa kwa live mpaka saa 10 asubuhi. Sio heri nichukue sufuria nijitombe badala ya kusema niko na mwanaume kwa nyumba, unaona? Because for me having a man means that shida zangu zinafaa kureduce. Sifai kukua ati niko na mwanaume alafu tena niko kwa tap tap mpaka asubuhi na nyamba kwa live, no. Hiyo siwezi kufanya. So akileta za bwana tutamrudishia za bwana. Akiguzia kwa watoto, I'm not sure, but I'm not a person that touches on kids. That's not my forte. I don't do such things.
I don't. Ye mwenyewe ameguza kwangu because JB doesn't know what she has no idea, and that's why I'm telling you she was not my friend, because hata ukiangalia chat zetu hakuna mahali nimeambia JB officially nikamconfirmia that ndio hii JB makaratasi zangu niko na mimba. No, I didn't trust her that much. I was very careful with what I shared with her. So yeye alete vita, mimi vita nitapiga in the air, in the sea, in the mountain and the valley and under the rocks. Let her bring it the fuck on. I am ready. Unasikia? Niko tayari kama kuma yenye iko tayari kutombwa. JB. So bring it on. Bring all the rallies that you have. Unasikia? Wacha alete all the people that she wants to do. Alete what all the rally, alete all the people, alete kila mtu mwenye anataka kuleta takataka yote yenye ataleta. Akuja apige vita. And I'm saying this again, anybody on TikTok that wants to use my body, ati anafikiria hiyo ni matusi. No. Mimi, I have worked on my body. I am so proud of my journey and I have achieved a lot with my body that you cannot body shame me. In fact, when you talk about my body, you are documenting my success journey. Saa yoyote unaongea juu ya mwili yangu, mtu anaenda kutafuta Diana Rose anapata pale nimeweka. Hata sahii nimepost hiyo tumbo yangu, endeni muone. I have posted my stomach. Hiyo yenye mnafikiri mlisema imetoka India, nimeiweka pale juu mtu akiwa amesimama tumbo iko different akiwa amelala. Nimelala nikaipiga picha nimewaekea. Sawa, vita tutapiga mpaka watu waheshimiane. Hivyo ndio vile itakuwa. For respect to prevail, there is need for accountability and that is what we are going to be doing. Sawa sawa, hivyo mpaka mwisho. Ikiwa chafu kama maji ni black, tutaenda chini ikue mpaka dark blue, ikue navy blue. Hivyo ndo vile iko. Ikiwa white will turn it grey. Vita ni there is need for accountability and that is what we are going to be doing. Sawa sawa, hivyo mpaka mwisho. Ikiwa chafu kama maji ni black, tutaenda chini ikue mpaka dark blue, ikue navy blue. Hivyo ndo vile iko. Ikiwa white will turn it grey. Vita ni mpaka mwisho. Watu wataheshimiana mpaka watu watatii na wataheshimiana. Mkitaka kuguzia watoto, mkienda kwa makaburi, mi niko tayari. Sawa, niko tayari, sina shida. Weka kila kitu unataka kuweka, mi sina shida. Mimi hata watoto wangu nilitumia JB, ni warembo, wanang'aa kama nyota. Aweke, niko tayari. Mimi sina shida na vita na tena sina shida na peace, but we will let nature take its course. Sawa sawa, Paulina, thank you very much.
So Diana Rose, I know that tunaweza tucharazane. Vile tu nimesema 1.2K people, I'm not perfect. Hata mi nacharazananga. But tunaweza stay away from parents and children, tucharazane wenyewe kwa wenyewe because wenye wanaumia ni wazazi na watoto. You understand? Watoto wetu wengine labda hawako hapa TikTok, wengine wako hapa TikTok and maybe they feel bad wakiona mama yao anacharazwa ama wazazi wao wanacharazwa. Nini? What about that? Ni hiyo tu, sina.
Mimi nikiwa vita, watoto wangu ndio wananitumia message kwanza. Sana my daughter aliniambia, "Mom, TikTok is toxic, but is this the same woman that you raised money for ya Chodi na kutusi?" Nikamwambia eh, mom, charaza. Huyo ni my daughter. Unasikia? Huyu mwingine huyu Kimberly. Nasikia huyu Kimberly aliniambia, "Mam, bado uko kwa TikTok unacharaza JB?" Nikamwambia eh, namcharaza. Akaniambia, "Okay mam, ingia kwa hii room ingine ndio hata ukipiga kelele hauta interfere nikisoma." Charaza. Unasikia? Kijana wangu mdogo naye nilimuongelesha, akaniuliza, because my son used to call her Auntie JB. Akaniuliza, "Mom, what's going on between you and Auntie JB?" Nikamuelezea. Listen, it's good to tell your children what is happening to you so that watoto wasiamuke wapate kama unachamba. Watoto wangu wako TikTok by the way, si eti wako. Yes, so unaambia watoto wako in advance ndio wasiamuke wapate vitu zingine zinasemwa juu yako na wanashtuka. Juu hata hiyo story ya kukuwa na boyfriend niliwaambia mapema. Wasiamuke wapate ati naambiwa ati niko na boyfriend daktari na hawajui. Nilishawaambia mapema.
So watoto wangu hawashtuliwi. Mimi I always prepare my children. I take care of their mental health because I love and I care for them. So for my kids niko sawa. Nilishawaambia they are ready. My kids are my number one defenders, Paulina.
Wow.
Unasikia? Yes, they protect me, their mother, because they know my journey na trolling. Wanaelewa.
Okay. I think basi ni katambe katambe.
Paulina, kidogo tu dakika moja, acha nikurespondie.
Yeah.
Imesemwa vizuri, akikuja vita ya watoto atapata response. Unaelewa? Like hakuna mtu anamkanyagia watoto ama wazazi. Ukileta watoto wazazi unapata response. It's very simple, guys.
Yeah.
Unaona? So Paulina, mtu kama JB ni mtu ambaye ukiangalia kwa watu wote wenye tumetukana ni wa wazazi, mama ya JB naye amekanyagwa mbaya mbovu. Una get? Ni mtu ni yeye mwenyewe kumake hiyo decision kuprotect mzazi wake, na how will she do that? Awachane na wazazi na watoto wa watu. Hii kuzika watoto wa watu, kufanya nini, kutusi, kuleta picha ya mama ya mtu, hiyo ndio kitu inafanya wake wanafikiwa. Unaelewa? Kama yeye anataka peace, awache kukanyaga watoto, wazazi na mabwana na mavitu gani. Umeget? Hapa ni kumatch energy. So hakuna mtu atatake hiyo inaitwa nini? Hiyo guilt. Sisi tunakanyaganga tu, kwani si hata ile ingine tulikanyaga na bado saizi wanapiganga nduru. Sisi tunakanyaga utabaki 10 years ukilia and we don't have nothing to lose. Umeget? Hiyo ni on her. Na hivyo ndio vile itakuwa. Do me I do you is a fair game.
Wow. So, Aki guys, asanteni. I think I've tried. I'm not perfect, but I've tried. And thank you, Diana Rosa, for having you.
Wacha nikuulize, Paulina, wewe ulikuwa unajaribu nini? Hebu niambie bila unasema you tried. What were you trying?
Yani ile like kapis tu kadogo kusema ukweli.
Na wewe pia unaingilia vita yenye sio yako. Una kazi ya kufanya?
Na wafila.
Ama tumcharaze alafu
Una kitu ya kufanya, Paulina?
Unajua niko na
una kazi ya kufanya wewe.
Hauna kazi ya kufanya. Siku hizi umekosa content, unaingilia vita zenye sio zako.
Unakuja unakamia hapa
Hauna kazi ya kufanya, kazi ndio imeisha.
wewe ngojeni niwaambie.
Hauna kitu ya kuweka hapa content.
eh? Watu wanapigana unakuja hapa na
Eh?
Niwaambie.
chai eh? Na juice.
We, order, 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 order,
Ewe
Umekosa adabu.
madam. Order kidogo. Nilikuja nikapatana na ka screenshot.
wa ala Pro Max.
Ngojeni kidogo, msiniume. Nilipatana na, I think iko kwa hii simu nimeingia nayo live. Niliwapata tu mko kwa guest vizuri, yani najiuliza ni nyinyi mnacharazana asai, but poleni basi. Tumesema basi violence, we need violence. Hey, mutanicharaza kweli, poleni poleni. Hey, we do not want peace, we need a violence. Lakini aka ka peace pia nimejaribu kwa sababu najua jana Diana nilisikia Boscan, tulikuwa tuna Zoom Boscan. And my friend Diana, you can kanyaga. Wewe tumekupatia Guinness World of Record kukanyaga. Nilirekodi hiyo chai ya pale kwa Boscan and I can tell you, you are little soft. Huwezi jua kama unakanyagwa, sio kama sisi. Yani wewe ile ya BK jana kianalyze sikukuwa nimeisikia mahali, lakini you can kanyaga. But anyway, mumesema you do not want peace, you want violence. Haya, mwenye nguvu, mwenye asiyekubali kushindwa sio mshindani. Twende nalo, twende nalo. Magi, umenyamaza kama Holy Spirit, uko na maneno?
Hujaona sauti yake ikipotea? Ameingia mpaka sauti yake inataka kupotea.
Wewe fungua kwanza, in fact unataka uanalyze hiyo war, kwani ni kesho?
Ndio nilirekoda, ndio nilirekoda.
Ana Paulina anaogopa.
Siogopi, but anyway, nyi watu mlikuwa ka group kamoja, lakini kama mumeamua muende nalo, sa nitasema nini Diana? Eh?
Umeambia take its course na nimeenda Paulina bado.
Ndachezea tu.
Paulina, wacha nikuambie there is something you did that people still are not learning from. Hiyo ni kitu na bado nitarudia. Hakuna, unaona? Koja.
Yeah.
Mimi nawakilisha team Bipolar diaspora wenye tulitoka, jamani, hakuna kuchekwa, tunarudi tupige JB alafu tutoke tena, haina shida. But for now we stand with the truth.
Wacha nikuambie.
Judge wewe.
Paulina, wacha nikuambie kitu na nakuuliza unijibu tu saa hii.
Ukiwa uko kwa shida, ukakuja kwangu na nikakusaidia, ukaniambia maybe mamako ako vibaya, vitu kama hizo, nikakusaidia ukaokolea mamako. Alafu along the way tukagwaruzana kidogo, kukakuwa na difference. Paulina, unaweza nitusi?
Nitakumbuka wema yenye ulinifanyia.
Asante kwa hiyo jibu. Let me tell you, JB hana character na JB pia hapendi mamake. You know, I thought about the way JB has been so okay with her mother being mentioned and her mother being disrespected. Na nakumbuka ile kitu yenye ilifanya tulianza kuchangia mamake choo ilikuwa kuprotect mamake. Yaani yeye tena ndiye amegeuka, hataki kuprotect mamake. That she is willing to disrespect the people that supported and made sure the mother was protected. Like what is that?
Yeah.
Yani you are ready to allow your mother to be used kama content kwa TikTok
Yeah.
because of your ego. Like, how does that even make sense? Unaona, how does that even make sense? Yani unataka sasa uko sawa, watu waanze kufika kwa mamako, watu waanze kufika kwa boma yenu kwa sababu unatusi watu ambao walikuchangia pesa. Does this woman love her mother? Does she care for her mother? Guy, mi nafikiria maybe ni kwa sababu mimi mamangu alikufa kitambo maybe.
We, kwanza
Mimi imagine mamangu, I would protect my mother like crazy.
kama sahii hakuna mahali anakanyagwa, ndio watu comment section wanasema, unaelewa. He, mamake amesafa kwa mikono zake.
Huoni Yukabet ako mclever amepotea? Si aliona jana mamake ameanza kutajwa, si amekuwa mwerevu.
Yuka
Jana nilisikia huko kwa Mwakio ati mama ya JB apigwe na fea mawe kwa kisogo. Imagine.
That's not good.
Black Cinderella.
Imagine. No, but nasema vizuri Paulina, imagine until to the point of people are sitting down to harm your mother and still social media is still where you want to die. Mimi because of my mom I'd rather quit social media. Isifike mtu anieke mikono yake chafu kwa mama yangu mzazi. I can't. Paulina, mi namshangaa na roho yake. I can't. Unaona nini Paulina? Mimi because of kuja TikTok for the first time wazazi wangu ati wanasimama kotini ati wako na kesi. They have never had a case, hata police case. That made me to retract. Nikarudi chini nikasema, oh, hii matusi ya kuma mamako kidogo nitaeka kando. Do you understand? We protect the people we love. Heri ni lose kwa social media, lakini my mom is safe. Lakini mamangu halii. Unaelewa?
Yeah.
That is just the truth. Yani huyu msichana mimi I don't know. But unaona nini kwa kusema ukweli Paulina, mimi nikisema JB ako na roho chafu hata kwa watoto wake. Enough is enough, Paulina. Watu unakosana nao, the first thing wanakurushia mdomo kwa watoto. Wazazi, you would have walked away out of this.
Yeah.
It's just so simple. But she doesn't care about that. Mtu mpaka mwenye anakalisha na hiyo mkundu, by the way, ilishuta, aliachilia mshuto kwa live. Mulisikia vile imepanuka. Tunaenda kumnyang'anya choo donge. Hiyo choo tunanyang'anya because hiyo choo na sikuchanga. Anyway, bila aibu Team Bipolar, mimi niko willing kwenda kumnyang'anya choo.
Sawa, Paulina, sasa wewe tutaonana kwa street, sawa?
Sawa.
Mimi unajua live ya JB ya jana sikusikiza, ndio naenda kutafuta recordings ndio ni respond.
Akina nitasikiza hopefully because nilikuwa hapo but network ilikuwa inanisumbua na ni ukweli pia alirespond.
Sikuwa nimesikia. Yeah, sikuwa nimesikia live yake, so nitaenda kutafuta recordings because I don't listen to her live. Nilikuwa live I think, so nitaenda kuzisikiza ndio ni respond. Lakini kulikuwa huko alitoa evidence ya 2 million ama bado?
Bado.
Oh.
Yeah. But
Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua kama ametoa. Hizo zingine zilikuwa tu matusi tu.
yeah. And Diana, before muende, kwa sababu najua hizi views ni zako na nisiwahi sikia mtu akisema haunanga viewers. 1.1 ni zako, mimi zangu ni 200, 300.
Hizi zingine it's because by the way di unakwanga movement, si kwa ubaya, unakwanga movement. So nilisikia watu wakisema, "Oh, Diana and everything," unakwanga movement. Kama sio wewe sahii ningekuwa na watu wangu 200 hapo 300. Kwanza 300 pia mimi nakwanga ni kama nimevunja recording 200. And another thing, I hope sikuirritate tu pale kwa choo, tafadhali, pale kwa choo mulijengea yule mama na roho safi, mnaweza wachilia tu kidogo tu mama apupu tu vizuri tu, na tukae ni kama mlimbarikisha hiyo choo.
Gani? Gani, Paulina?
Tunapupu pamoja.
Kisii ya Kisii.
Gani? Paulina gani? We, High Court Kenya, High Court Kenya ilitoa 500 tunaenda.
Choo ni ya umma.
Hey, my friend, we.
Yeah, team Icon tulichangia hiyo choo. Lady J alituma do.
Choo ni ya umma. Choo ni ya umma.
Oh my goodness.
So, hivyo ndo vile iko.
So where mama ya JB atasafasafa.
Eh, aingia kwa TikTok.
Anyway, ndio hivyo tu basi Diana. Haya
Sawa, wewe ushinde poa, tutakuwa tunazumuku tukiangalia. Watu wangu, hebu mumalizieni Paulina live goal yake.
ya donut.
Watu wangu wa Team Bipolar, mnajua tukitokanga
Team Bipolar hoye!
sisi Team Bipolar tukitokanga tunatokanga tukimaliza live goal.
Unatokana na Kismat. Asanteni sana Team Bipolar wangu kaka.
Yeah, we finish the job. We don't just sit.
Ya. Yes. Matajiri kama matajiri. Thank you the Team Bipolar. Asanteni sana. Yeah.
Tunatokanga hapo kama tumemaliza kazi.
Nasheri, thank you.
Yeah.
Daddy Cinderella, thank you.
Thank you so much, guys.
You are welcome.
Haya, thank you my people. Haya.
Thank you Team Bipolar.
Bye bye, Paulina.
Nimeshukuru sana. Leo mboka yangu Mungu.
Bye, Paulina.
Aki bye Cinderella.
Haya.
Wow, thank you.
Haya, kwa heri. We DCIO, bado unakuanga
Aya,
Bye di.
mkora wewe.
Kwa nini sweetie?
DCIO ako na DCIO ako na mpenzi Diana.
Wewe unakuanga mkora mwingine mnoma sana.
DCIO ako na
Alipata wapi?
sijui
Hata babe wangu ako hapa. My baby is here already.
wahala wahala alipata mbeba. Eh?
Ah, niliona nimecharazwa sana na niko single nikasema
Wewe kama unaweza pata mtu,
Thank you Foxy.
eh,
kama unaweza pata mtu then wacha nirudi soko.
rudi soko.
Wacha nirudi soko.
Kwani di unaniona aje? Mimi ni mali. Hey.
Chekesha.
Hey, Blessing, thank you. Poxy, thank you. Yeah, guys, wenye wajui DCIO ako na mpenzi and sijui ni Nigeria ama ni from which country.
Okay.
Congratulations DCIO. Tunawatakia kila laheri, mfiche kama bangi na ndio hayo tu. Team Bipolar, wacheni niwaambie asanti. Thank you for joining my live, Team Bipolar. Nimeshukuru sana. Maggie Thatcher, Anita More, Diana Rose, Judge Black Cinderella, DCIO na kila mtu mwenye amejoin guest yangu, thank you very much. Asanteni sana kwa kuaccomplish live goal yangu Team Bipolar. See you masaa hizo zingine kama mtanizoom, well and good. Nimeenjoy kukuwa na nyinyi hapa hivi, so allow me to continue with my analysis na recording yenye ninaenda kucheza ni recording ya pale kwa Bosskhan, Diana Rose akikanyaga JB kiparangoto shingo. You understand? Wamesema ni kaende kaende, katambe katambe, hakuna vile tutasema tio ati peace ama nini. Sisi ni tuangalie tu tutasema nini guys. So nilikuwa pale usiku kwa nani, kwa Bosskhan, na kusema kweli Diana alikanyaga JB. Diana alikanyaga JB. Mara ya kwanza nilikuwa na Zoom nikiwa pande ya Team Bipolar. Mara ya pili nikasikia kuna mwingine ana network, mara Makena chukua mic, mara Makena Zoom, nikatoroka nikaenda direct kwa platform sasa ya Bosskhan. Guys, Diana is lethal. So wacheni niwawekee.
Sasa kama mwenyewe ananyamba kwa live jameni.
And guys, maybe watu wameblokiwa ama wamemutiwa because of the analysis yenye ilikuwa inaendelea pale awali. I know maybe Swaleh alitaka kujiprotect, but sijaona Diana Rose kama amemute mtu yoyote. Hata ni mimi nimemute watu on her behalf. I think hakutumia moderation yake vizuri, but nilikuwa there kumprotect. Na pia Swaleh pia ametumia moderation yake vizuri vile inastahili. And because tumetoka kwa hiyo chai, tunaingia kwa chai ingine next. Naomba moderators wangu to unmute each and every person mwenye amemutiwa, because tunaingia kwa the next tea. Yeah, tunaingia kwa the next tea. So my moderators, kama mnanisikia, please unmute people. Unmute watu wenye wamekuwa muted so that tuweze kuenjoy now hii recording yenye naenda kucheza na recording pia ya JB akirespondia Diana Rose. Thank you Team Bipolar, kwa herini, tuonaneni kwa streets hiyo masaa zingine.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.